Ndi nyumbani nimetoroka.
Sikiliza, sikiliza kwa sikiliza, sawa, sikiliza. Naomba utangulie, sawa? Upite njia ya stendi hiyo kwenye kituo cha mabodaboda, sawa? Kuna rafiki yangu yuko pale, leo hajaenda kijiweni, pikipiki yake ipo, nataka nikachukue na kukuta kule mbele. Why?
Je, baba nikikutana naye njiani?
Si unapita za chocho tu, lakini kikubwa ni kukute maeneo ya stendi pale.
Stendi?
Eh. Why sasa?
Haya poa. Haya usidanganye.
Unajua nini Masela?
Oi.
Unajua mimi sielewi, kichwa changu kimevurugika kabisa. Huu mchongo huu lazima leo tiki.
Sasa maisha yenyewe yashakuwa magumu haya mwanangu. Sema nini?
Oa.
Sikilizia mwanangu. Mimi najua hii njia mwanangu sasa hatuwezi kukosa hapa kivyovyote vile.
Watulia, mimi niwaambie kitu kimoja.
Subiri mwanangu,
Wasibidi tumuenzi mwanetu Bomale hapa au vipi?
au sio? Ndio
Eh mwanangu, mchongo wako mwanangu, sema na wewe unakuwaga mieyusho mwanangu.
kacha yetu eti.
Oa,
Ila mimi sigusi mwanangu, kwa sababu mimi pesa nilizokula zinaniuma za ile jobu tuliopiga mwanangu, zinaniuma.
unajua kisha kula mpepe akili yote inakaa vizuri au vipi?
Piga mwenyewe tu mwanangu.
Hata mchongo huu hapa utatiki vizuri. Sema nyinyi vichwa vyenu vinaonekana vina mawenge sana wadogo zangu.
Hebu kuta unapiga, mimi nawapa idea mwanangu.
Wewe kila siku nawaza hayo hayo tu mwanangu, bado waze hela mwanangu, wewe unawaza hayo tu mwanangu. Tutafika lini? Eh?
Wewe tulie, tutoe mpepe tule vitu hapa akili chachuke.
Ah.
Vipi wewe?
Sikia mwanangu na idea. Kwa mwanangu, mimi nataka huyu mjuba augue, awe kama mgonjwa mwanangu, umeona?
Oi.
Achili hapa asikilizie, tusubirie nini? Wale wanaojipitisha pitisha wanaingia kwenye kile kijiji pale cha pale mbele ya ujombo hii.
Ah.
Umeelewa?
Mimi mchongo yako mwanangu.
Afu wewe sikia mwanangu, wewe unatangulia kule mbele, umeona? Hata sisi wakishatuzingua hapa, najua kule unaenda na wafiti.
Wewe mwanangu nakubali una akili nyingi, sio kama wewe hapa. Tatizo ule mpepe, wewe akili yako imekaa hivi zero tu.
Kumbuka mimi nilikuwa nashika namba 1 chekechea mwanangu.
Hamna bwana. Sasa nyewe mnapenda kuniboa sana mwanangu. Yaani mimi ndo nilale hapa. Mwanangu si mchagua hata huyo alale.
Sasa mwanangu, wewe unaonekana afya ndedende hivi mwanangu, unaweza kuugua.
Afya wapi? Afya stili mwanangu, chuma kabisa. Acha mbwembwe mwanangu.
Kweli mwanangu, wewe ugua tu mwanangu, tunachili hapa mwanangu au vipi?
Wewe sikia, mimi nafanya huu mchongo mara ya mwisho.
Nakubali, ila wewe kubali hapa tunapiga mani. Tunapiga mani mwanangu, au sio?
Ole wako tufeli.
Haina noma. Ngoja tumsikilizie huyu hapa na.
Ulileta mchongo mwanangu utatusanua.
Haina noma. Ngoja tu tusikilizie hapa. Huyu amalize mambo yake atangulie kule akatusubirie, au sio?
Hapa na stress zangu hapa sina hata chochote kile.
Mwanangu Chigobala Bomale, unaona kama namuona nikisha kula vitu vyangu mpepe, si unajua?
Kwa mwanangu ifanya chapu mwanangu, kama vipi tangulia mwanangu.
Unyama ni mwingi. Au tangulie mwanangu nini?
Tangulia nalo mwanangu hilo goma.
Hebu tangulia hivi mwanangu, mwingine hapa tuna stress ya kufa mtu mwanangu, tunaanza pesa ujue.
Oya, sikiliza ule mchongo mliosema ketika vipi? Wale wakija unajiuguza au vipi?
Yaani we sisi tu kule mbele mwanangu, au sio?
Fresh, imeshaisha hiyo.
Usizingue babu.
Wakifeli huku we maliza kule, sisi tunakuja nyuma mwanangu. Unyama ni mwingi.
Cheni umama.
Wewe tangulia hapa, naacha mambo ya ajabu. Kwa hiyo mwanangu wewe ugua, au sio?
Fresh.
Inabidi ulale hapa. Yaani tena ugue malaria, UTI, typhoid kabisa, amiba.
Lakini mwanangu, hii mara ya mwisho.
Sikilizia mwanangu.
Oya mwanangu, mbona ishalala sana mwanangu hapo hamna hata mchongo babu.
Kuna mambo ya ajabu na wewe si mchongo unakuja. Wewe unataka tufeli tena kama ule mchongo wa kipindi kile mwanangu.
Ah, mwanangu time afu mwenyewe ishachoka kinyama mwanangu.
Wewe sikilizia bana, sikilizia. Nasikia kwanza wewe kuna chopa inaingia.
Inakuja?
Hebu kuwa serious sasa. Hebu kaa kuwa serious mgonjwa.
Hapo na kaza mwanangu.
Mgonjwa wa malaria, UTI sugu, amiba, typhoid, wewe kuwa hivyo hivyo. Nyama yani hapo Wewe imekuja hapo pikipiki.
Vipi?
Wabu, msaidieni basi msaada ndugu yangu hapa mgonjwa.
Hapana, kuna sehemu nawahi.
Samani, anaenda hivi mbele huku kuna kijiji kiko hapo kati, tunaombeni mnisaidie mumpeleke.
Sikiliza sawa?
Hapa nilipo kuna sehemu naenda, na nitakuwa nifike kwa haraka zaidi.
Kwani simsaidie tu jamani.
Sister, bro, mbele ya Jongwe tu hapo bro.
Sasa nimsaidieje wakati mimi tunawahi kabisa na wewe hapo unaweza kuniambia nimsaidieje?
Muangalie kwanza mgonjwa wenyewe yuko hoi.
Jamani, angalia mgonjwa wangu eti.
Hamna bana, sikiliza, sawa. Hii njia wanapita wengi. Watakuja watu wengine watawasaidia. Sawa?
Bro, nimekaa hapa sana nasubiri usafiri nimekosa bro. Wewe ndio
Hapana bana,
Msaidie.
umepita bro.
hapana. Kuna pikipiki zingine huko zitakuja zitawasaidia bana.
Jamani, sister. Bro, mnambeba yeye tu, mimi mnaniacha.
Hapana, hapana.
Ah, da mwanangu tumefeli tena mchongo mwanangu.
Wewe mwanangu na yaani wewe unashindwa mwanangu kuongea hapo mwanangu, mimi nilikuwa nakusikilizia tu mwanangu, kumbe wewe ndio ungekuja kulala mwanangu.
Sasa leo nikunjia ndita nini? Sasa si tunamuoni kule mbele mwanangu? Au umesahau?
Mwanangu ushazingua.
Au umesahau? Fongo si yuko mbele? Ah, mwanangu bwana unafeli mzera.
Ah, sawa mwana. Hapo
Hem, twende sasa tukamalize mchongo kule kule mbele.
tunamaliza.
Au sio kinyama?
Wenzetu.
Vipi babu, unasimama barabarani hapa? Hii barabara hii njia hii wanapita watu. Wewe vipi wewe?
Sasa umenielekeza kawaida basi nipe ufunguo sasa.
Nikuelekeze wewe una macho uoni au?
Bwana sikiliza, kuna mtu namsaidia huko ni mgonjwa, sawa? Hebu nisaidie funguo basi.
Wewe babu achana na mimi au vipi?
Babu nipe funguo bana.
Semaje wewe?
Nipe funguo.
Achana na mimi.
Oh.
Wewe unasemaje na wewe?
Nipe funguo zangu basi.
Acha kuniletea umama.
Shika chini, tena ni moja, si ndio? Tena ni moja. Nipe funguo zangu basi. Oh, hivi nini kwani?
Shida nini msoke wewe? Hebu tulia.
Johari amefika hapa?
Johari?
Ndio. Johari yule binti yangu, ina maana umfahamu?
Ah, labda muulizie Janet kule.
Janet?
Ndio.
Haya.
Janet.
Beka.
Habari vipi?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Nzima.
Jambo, zako nyumbani?
Ni nzuri ila sio sana kivile.
Kivipi tena?
Hivi Johari umemwona huko?
Johari?
Ndio.
Hapana. Kwani nyumbani hayuko?
Nyumbani hayupo, ndio maana namtafuta, sababu sio kawaida yake. Kuanzia asubuhi hadi muda huu.
Yaani hapa Johari. Semea kwa karibia mwezi umeisha. Sijamuona na wala hapa hajaja.
Atakuwa wapi? Atakuwa wapi Johari? Atakuwa wapi? Dada, ngoja mimi nirudi.
Sawa kaka. Salimie wifi.
Naitwa Director Alavoxi. Leo nipo Funzi, Kenya, na tuko hapa kwa sababu ya kukushukuru wewe unaendelea kutufuatilia na kutusapoti. Ingia YouTube, andika Uwezo Media, subscribe, na unaweza ukamwambia hata mtu mwingine asubscribe, alike, ashare na kucomment. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Juma na Solo au J4. Huyu ndo mdhamini wetu, huyu ndo anafanya leo tupo Funzi, tunamshukuru. Na pia usihangaike kuagiza mizigo, fika kwa J4 Transport. Hapa utasafirisha au utaagiza mzigo wako na utafika salama kabisa sehemu husika. Pia ana mabasi ambayo yana muonekano wa kisasa kabisa. Big shout out.